Hatimaye jambo limekamilika. Kila mmoja amemjua mpinzani wake. Simba Sports Club dhidi ya Wydad Casablanca, lakini Yanga Afrika dhidi ya Rivers United. Ni Nigeria na Morocco. Yanga Afrika anakwenda vipi? Wanasema ni kisasi hiki, lakini Simba anarudi kule kule ambako alipata jumla ya kufungwa goli 6-1, kwa maana Raja ya Casablanca, Waarabu hao. Ninaye Mkenge kwenye Zilizojiri na tunakwenda kuzungumza naye atuambie tathmini yake ni ipi baada ya draw kukamilika hapo jana na kila mmoja kumpata mpinzani wake, klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Mkenge, mambo vipi?
Mambo poa David.
Uko poa kabisa eh?
Niko freshi, nimeamka na nguvu zote.
Ndio.
Kiufupi niko poa.
Mara ya mwisho wakati tunazungumza hapo ulikuwa unawakataa sana Simba Sports asiende kwa Waarabu, na hatimaye sasa mmeangushwa kwa Wydad Casablanca, na bahati nzuri jana ilipigwa dabi ya Morocco pale goli 2-2, Wydad Casablanca dhidi ya Raja Casablanca. Simba ameangukia huko. Tathmini yako ipi?
Hamisi Mwinjuma, naibu waziri wa michezo, kwenye moja ya nyimbo zake aliwahi kusema ni kazi ngumu ambayo mwanadamu anapaswa kuifanya. Kuna moja beti zake, ndicho ambacho wanaenda kukutana nacho Simba na ndicho ambacho wanakwenda kukutana na Yanga, lakini sana sana Simba. Simba na kazi ngumu ya kufanya, kazi ngumu ya kufanya kucheza dhidi ya Wydad Casablanca sio kazi ndogo. Kwanza mnacheza na bingwa mtetezi ambaye mara mwisho yeye ndo alikuwa bingwa, unajua aliwafunga Al Ahly. Kwa hiyo sio kazi nyepesi, na kama ukiwauliza mashabiki wa Simba labda wameionaje ratiba yao, watakachokwambia machoni hakitakuwa kinatoka moyoni. Unajua ni ratiba ngumu ambayo wamekutana nayo, lakini kuna hatua mkishafika katika mashindano haupasi kusema eti labda tupangwe na huyu ama tupangwe na yule. Ratiba ikishakuwa mbele tayari hapo ni no way out, mnapaswa kuingia uwanjani na kucheza.
Sawa. Kwa hiyo unaionaje sasa Simba kwa nafasi yake, anaanzia nyumbani anakwenda kumalizia ugenini?
Mimi sijui, lakini mimi si miongoni mwa watu ambao wanaamini labda sijui kuanzia nyumbani ama ugenini. It depend na the way ulivyojipanga, kwa sababu mnaweza kuanzia nyumbani kwenu, nyumbani kwenu mkashinda bao mbili labda 2-0, kwa sababu kumbuka katika msimu huu Raja walicheza na White, walicheza na oh no, Wydad walicheza na Vipers. So Vipers, Rivers. Raja Wydad amefungwa 2-1 Nigeria pale. Katika mchezo wa marudiano Morocco pale ni gharika ilienda kutokea goli 6. Kwa hiyo unaweza ukaona nyumbani kuna faida gani ama kuna advantage gani. Hii inategemea na the way ulivyojipanga. Kwa sababu ukisema sijui unajua sijui kwa Mkapa hatoki mtu, mnasherehesha zile huyu unajua umejipangaje? Kwa sababu kama utaweza kujipanga vizuri, ukiambiwa bwana Dave, mechi hii timu yako inaanzia ugenini ama mechi hii inaanzia nyumbani, yani unaanza wapi kuwa na hizo mashaka? Lakini ukishaanza kuona bwana tukianzia ugenini, sijui tukiingia kumaliza nyumbani ndio kitakuwa ni kitu kizuri kwetu. Unajua ni mashaka tu ambayo hayasaidii. Kubwa ni tayari fixture ipo hapo katika meza, mnapaswa kujipanga na kwenda kuitekeleza kiwanjani.
Kwa upande wa Simba nimeona afisa habari wao Ahmed Ally amesema wameshajipambanua, wako tayari kuumana nao Wydad.
Unadhani Ahmed labda angesema kitu gani? Hana maneno mengine, hana maneno mengine David. Tayari ratiba iko hapo. Au sawa tunarudi nyuma hivi, unajua bwana sisi mechi na nini. Okay, mlitaka huku mlipambana kufika hatua hii kwa ajili gani? Kwa sababu ili uwe bingwa unapaswa kucheza na mabingwa ambao ndo kama hawa Raja ama kama hawa Wydad. Yeah.
Sawa, huo ni kwa upande wa kombe la ligi ya mabingwa Afrika, robo hiyo, robo ambayo itakayoanza Simba anaanza nyumbani anamalizia ugenini. Tuwageukie watani zao Yanga ambao wapo kwenye kombe la shirikisho, Yanga dhidi ya Rivers United. Kumbuka ni mchezo wa kisasi, itakuwaje?
Yeah, kuna mechi mbili ndani ya mechi moja. Mechi mbili ndani ya mechi moja ni kwanza Yanga kama Yanga wana mechi yao na Rivers. Nadhani tunakumbuka kilichotokea miaka miwili mmoja iliyopita. Nadhani msimu ulioisha, ni msimu ulioisha ambao Yanga walitolewa na Rivers wakafungwa nyumbani na ugenini. Hapa ilikuwa ni 1-0.
Na kule ni 1-0 ama 1-1?
1-0.
1-0 katika Benjamin Mkapa.
1-0 hapa, 1-0 kule.
Ni katika uwanja wa Nigeria kule ambao Yanga alienda kwenye mechi ya marudiano pia akapoteza kwa bao 1-0. Lakini tu wazi David, Yanga ile haikuwa, sio Yanga hii, kwa sababu Kamwe juzi aliniambia Mkenge, Yanga ile ilikuwepo lakini haikuwa na Mayele ambaye leo yupo, kwa sababu Mayele nakumbuka alikuwepo katika timu lakini walikuwa kuna baadhi ya vibali havikuwa tayari. Kwa hiyo walikuwepo kwenye timu kwa maana ya jina, lakini kwa maana ufanisi kiwanjani haukuwepo. Unajua wakina Bangala hawakuwepo, walikuwepo kina Diarra na mastaa wengi ambao leo hiyo naingalisha Yanga hawakuwepo. Natazama kutokea pale kuja mpaka leo hii Yanga imeweka kwenye kiasi gani? Hiyo weka kando. Lakini nani ambaye ameona Rivers hivi karibuni? Ni swali ambalo watu wengi tunapaswa kujiuliza, kwa sababu mechi ya Rivers watu ni kama sijui wameiandareti ama ni nini, lakini tunachokiona labda kwa mashabiki ama kwa wanachama sicho kilichopo kwa walimu ambao Nabi na msaidizi wake Cedric, kwa sababu wao ndio wachora ramani ya vita yenyewe. Unajua wao wanaweza kujiandaa tofauti kabisa, kwa sababu tumeona Rivers mara mwisho walivyocheza na Yanga hatujawaona tena mpaka leo ama kuwafuatilia. Kwa hiyo picha tuliokuwa nayo sisi ni picha the way Yanga wanavyocheza na sasa hivi walivyo katika piki. Lakini mimi nakwambia David, si kitu kizuri kusema mimi ni Mtanzania, lakini huenda Rivers wakaenda kwa surprise Yanga. Unajua? Kwa sababu watu wanaangalia upande mmoja wa Yanga, hawajatazama labda Rivers kutokea pale walipo, ambao mimi naamini kipindi kile ambao Rivers wamewatoa Yanga, mimi naamini kama Yanga labda wangeweza kuwa kamili, Rivers asingeweza kushinda ama asingeweza kuwatoa, kwa sababu kumbuka David, Yanga wanataka kufungwa na Rivers ugenini, wanarudi hapa Tanzania. Mechi ya kwanza ni mechi ya Ngao ya Hisani, Mayele anafunga goli moja hapa kama unakumbuka,
Pasi kutoka kwa Farid Musa.
Faridi Musa. Kwa hiyo unaweza ukaona moto ule uliuona katika mechi ile, na labda Yanga wangekuwa na timu yao yote katika mchezo wa Rivers, nini kingetokea? Ni mchezo mgumu ambao timu zetu ama timu yetu Yanga, kwa sababu ni wa Tanzania wanaenda kukutana nao, lakini kila mmoja ndani ya moyo wake labda ajiulize, kwa hivi karibuni ameona Rivers, hatujui wameimarika kwa kiasi gani ama wamerudi chini kwa kiasi gani.
Lakini baada ya jana draw kupangwa pale, tuliona baadhi ya viongozi kupitia kwenye social media wa Yanga Afrika, wachezaji wakishangilia kupangwa na Rivers. Ilikuwa inaleta picha gani ile?
Hiko ni kisasi ambacho nimekwambia kuna mechi mbili na mechi moja. Mechi ya kwanza ni hiyo ambayo sisi tuna deni na hawa, kuna kitu walitufanya hiyo mechi ya kwanza. Lakini mechi ya pili ndio hiyo mechi ya CAF, wanapaswa mmoja aende mwingine abaki. CAF ya bali ya madeni yenu wanaweka huko, wao wanakuja pale wana watch mechi Yanga against Rivers, Rivers against Yanga. Kwa kuna mechi mbili ndani ya mechi moja ambayo mimi sijui Rivers wapo kwenye kiwango gani, lakini kama Rivers watakuwa vile ambavyo labda tuliwaona mara mwisho, mimi nawapa kabisa nafasi Yanga kufuzu nusu fainali.
Sawa, kuna clip inatembea ya Haji Manara akikumbushia ile clip ambayo sema hatuchezi hatuchezi, na inasambaa hivi sasa, inakumbusha tukio hilo, inaweza ikawa ikachagiza hii mechi ikawa ngumu zaidi.
Hatuchezi. Ndicho hicho kisasi ambacho ndio unaweza kuona labda viongozi wa Yanga labda na wachezaji wao ama na watu wengine wanafurahia, unajua. Of course hilo ni kwa ni sijui nitumie neno gani, lakini labda neno uhuni labda tuutie katika nini? Katika mabano, kwa sababu vipimo vya COVID vilionyesha kipindi kile Diarra hakuwa na COVID kutokea hospitali, lakini vipimo vilivyoletwa na maafisa vikawa vinaonyesha vina Diarra na COVID. Kwa unaweza ukapima na maana mtu mzima akasema boss, hatuchezi, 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 hatuchezi.
Sawa, tumalizie hivi Kwa picha ya uhalisi, kwa picha tu, kwa lugha ya picha, Yanga Simba wanakwenda nusu.
Swali gumu sana kaka.
Na mtazamaji wa Manara TV, kumbuka hii ni kwenye Zilizojiri. Ndugu yangu Mkeyenge akipata wakati mgumu wa kuamua nani anakwenda nusu na nani anakwenda nusu. Kumbuka ni michuano tofauti hii, Yanga Afrika ikiwa kwenye kombe la shirikisho, lakini Simba Sports Club michuano ya klabu bingwa. Yanga yeye na Rivers United ya Nigeria, lakini Simba Wydad Casablanca Morocco. Inakuwaje michezo hiyo? Tusubiri kuona nani anakwenda nusu na nani anaishia hapo. Mimi sina majibu zaidi. Jina langu ni David Felician, nilikuwa naye ndugu yangu Abduli Mkeyenge, ngumi jiwe. Bwana, kwenye ngumi tu, kuna nani tumlete bwana?
Tuanze na wewe tu.
Kila siku na mimi tu.
Hatuwezi kwenda. Unajua mwenge, unaambiwa mwenge haruki kijiji. Mwenge unapaswa kupita kwenye kila kijiji.
Mimi ndo mnyonge wako?
Sio mnyonge. Kwani wewe unaweza ukanipiga?
Bwana, huyo ni Abduli Mkeyenge na niseme asante sana kwa nasi, lakini kwa kipindi kingine basi endelea kuwa nasi. Nenda kule YouTube basi subscribe pale, lakini rudi huku Instagram to follow Manara TV underscore, unakuwa mwanafamilia bora kabisa wa channel yetu. Asante na siku nyingine.